Ili uwe wa kwanza kupata taarifa na trending zote, bonyeza sasa neno subscribe na kisha alama ya kengele itakayojitokeza hapo chini.
Sio mbaya, hajanivunjia heshima sana kusema kweli. Automatically kila mtu anajua mimi baba Nasibu. Hiyo ndio maana naitwa Nasibu Abdul Juma Isaac. Mimi naitwa Mzee Abdul Juma Isaac. Kila mtu anajua kama mimi baba Nasibu. Anaitwa automatically imetokea tu katika kimaisha. Uwezi hujui mama kitu gani anachofikiria au kaamua nini, ndio uwezo ukaforce. Lakini kila mtu Mtanzania wote anafahamu kama mimi.
Hizo ni baadhi tu ya kauli ama maneno ambayo aliweza kuyatoa baba mzazi wa Diamond Platnumz kwa maana ya Mzee Abdul, na hiyo ni mara baada ya tukio kubwa ambalo linaendelea ku make headlines hapa Bongo la kujifungua kwa bidada kuitwa Zuchu ambaye ni mke halali wa Diamond Platnumz. Sasa ni maneno gani hasa ambayo ni mazito aliyaongea? Niko hapa kukuhabarisha na kukufahamisha A to Z, lakini kubwa zaidi kabla hatujaendelea nikukumbushe tu tumia sekunde yako moja hivi sasa kubofya hiyo alama ya subscribe hapo chini ili ujihakikishia kwamba unakuwa mwanafamilia halisi wa Bongo Jambo Online. Lakini pia mara baada ya kusubscribe gusa hiyo alama ya kengele ili usipitwa na kila notification pamoja na exclusive mbalimbali ndani na nje ya mipaka. Yes. Sasa tumeshuhudia mengi katika baraka hizi ambazo Zuchu pamoja na Diamond wameweza kuzipata kupitia kuzaliwa kwa baby girl wao ambaye bado ni kichanga kabisa. Sasa moja ya media ambayo inajulikana kwa jina la Bongo Touch iliweza kufanya full interview na Mzee Abdul kwa maana ya baba wa Diamond Platnumz kuhusiana na kile ambacho kilitokea kutokana na maneno ambayo yalikuwa yanaongeleka ya kwamba aliweza kupata fursa ya kwenda hospitali lakini akawa amefukuzwa kwa maana akatimuliwa. Sasa ukweli mzima aliweza kufunguka Mzee Abdul na akasema kwamba licha ya yote ambayo yanaendelea, lakini kitu pekee ambacho anakishukuru kwa mwanae Diamond Platnumz ni kwamba anaishi naye kwa amani tu, licha ya kwamba mama yake ambaye katika interview nzima ndo amekuwa akimtupia lawama, ambaye si mwingine ni bibi ya kuitwa Sandra, kutokana na vile ambavyo anaamini yeye labda huenda huko nyuma waliwahi kukoseana katika moja na mbili. Sasa hicho ndicho ambacho ameweza kukizungumza. Sasa kitu pekee ambacho kinaonekana hapa ni kwamba Simba mwenyewe pamoja na mzee wake Abdul ni kama vile hawana baya wala hakuna lolote baya ambalo liendelea kati yao, isipokuwa ni kwa mama wa Diamond kwa maana bibi ya kuitwa Sandra ndiye ambaye huenda ana dukuduku katika vile ambavyo vilitokea huko nyuma akavibeba kiasi ambacho akawa amempandikiza mwanae Simba. Lakini kitu pekee ambacho kinaonekana kuwa ni chema kabisa kwa baba yake na Diamond ni kwamba yeye hana tatizo lolote na anamwombea dua njema tu kijana wake Simba pamoja na bidada wa kuitwa Zuchu, na amesema panapo majaliwa Mwenyezi Mungu akipata wasaa ama fursa ya kuweza kuwatembelea, kubwa zaidi ama zawadi pekee ambayo anaweza kuitoa ni zawadi ya dua. Sasa hayo ni yale ambayo ameweza kuyasema Mzee Abdul. Lakini pia kama wewe pia una maoni yote juu ya kile ambacho kinatokea na juu ya msimamo wa Simba pamoja na mama yake kuhusiana na mzee wa huyu, tuandikie maoni yako katika uwanja wa comment, alafu tisha zaidi kwa kubonyeza hiyo alama ya subscribe.